Naam, huu ni Mshike Mshike, uko nami Akida Kilango na kusihi tafadhali uwe nami hadi tamati. Na moja kwa moja tukianza kuangalia kile tulichokuandalia leo. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema wataingia kwa umakini mkubwa dhidi ya TMA Stars katika mchezo wa raundi ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank utakaochezwa kesho saa 10 jioni uwanja wa KMC Complex, huku akithibitisha kuwa nyota watatu golikipa Musa Kamara, walinzi Che Fondoh Malone na kiungo Mzamiru Yassin hawatakuwa sehemu ya mchezo.
No, we've done our homework, we've done our analysis. Of course, we had a few matches of theirs to analyze and to see exactly what we are about to expect.
Tumefanya maandalizi mazuri kuelekea mchezo wetu kama tulivyotarajia. Baada ya kuwafuatilia wapinzani wetu, tumegundua aina gani ya timu walionayo.
So preparation has gone well. After analyzing them, we get to understand them, what type of team they are.
Wana wachezaji wazuri na kiukweli haitakuwa mechi rahisi, na tunaichukulia kwa umakini wa hali ya juu.
They've got good players. Even if you look at their log positions, they're fighting for the playoff spot.
Tumeona kilichotokea katika mechi ya Azam na Mbeya City. Kwa hiyo tupo makini katika mchezo wetu huo na tutawakosa wachezaji wetu goalkeeper Kamara, Shemalon na Mzamiru, lakini tupo tayari kwa ajili ya mchezo huo na tunakutana na timu ngumu yenye mbinu, na kwa sasa akili yetu tumeielekeza zaidi kwenye michuano hii ya shirikisho ya CRDB, na siku zote michuano ya mtoano haina nafasi ya kujiuliza.
Mbeya City. So it's not going to be an easy match. We definitely won't take it lightly. We see what happened to Azam and Mbeya City. We definitely take this game serious, and it's a game we want to win, and we look up the next one. Just Kamara is not available. Che Malone is not available, and Yasin Mzamiru. We're ready for the match. We're ready to perform. We're ready to face a tough team, and we only have one objective now.
Ukipoteza unakuwa nje ya michuano. Kwa hiyo tunatakiwa kucheza vizuri, kutumia nafasi na kupata mabao ya mapema ili kujihakikishia nafasi za ushindi ili tuwe sehemu salama katika michuano hii.
We switch our focus to the CRDB Cup, and the only focus to the next. We know there's no second chance, so the earlier we score, the better for us.
Naye meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally amesema maandalizi yote ya msingi kuelekea mchezo dhidi ya TMA Stars yamekamilika, hivyo mashabiki wao waende kuishangilia timu yao katika mchezo huo muhimu wa kombe la shirikisho la CRDB Bank.
Maandalizi yamekwenda vizuri. Kuanzia tarehe 8 tulianza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya TMA. Tumefanya tarehe 9 na leo hii tarehe 10 tuko hapa kwa ajili ya kumalizia mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja ambao tutakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya TMA. Niseme tu ya kwamba kwa upande wetu kila kitu kimekwenda vizuri. Tulifanya maandalizi makubwa kwa mechi ya tarehe 8, lakini ilipoahirishwa tukaelekeza nguvu kubwa kwa mechi ya tarehe 11. Kwa hiyo tumefanya maandalizi kuelekea mchezo huo. Ukiangalia kwa jicho la kawaida ni mechi nyepesi kwa sababu inakutanisha timu za madaraja mawili tofauti na inakutanisha timu yenye ubora wa hali ya juu, lakini kama haitoshi yenye uzoefu mkubwa dhidi ya timu isiyokuwa na uzoefu mkubwa katika mashindano mbalimbali. Lakini kwenye mpira wa miguu dakika 90 za mechi husika ndizo zinatofautisha ubora wa mpinzani na udhaifu wa mpinzani. Inategemea siku hiyo mpinzani wako atakuja na mbinu gani bora kukuzidi. Inategemea siku hiyo wachezaji wa timu pinzani watakuja wamejipanga namna gani kuja kuamua mchezo huo. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tunaichukulia mchezo huu kwa ukubwa wake ule ule, kana kwamba tunakwenda kucheza mchezo mwingine mkubwa.
Kwa upande wa kocha mkuu wa TMA Stars Mohamed Ismail Laiza amesema Simba ni timu kubwa, hivyo wanaipa heshima kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini watapambana kupata ushindi na kusonga mbele.
Simba ni timu bora, tunaheshimu na tunasema kama wana fans wengi wao ni watangulia, wana kila sababu ya kuwa bora kuliko sisi, lakini mimi naamini mpira ni mchezo wa hadharani. Sisi tumejipanga kukabiliana na hizo changamoto za ubora wao. Kwetu sisi ni changamoto kubwa. Tulipoanzia ndipo tunapopaendeleza. Waendelee kutusapoti, waendelee kutuombea Mungu. Tuko Dar es Salaam na tunaamini sisi hatutawaangusha. Waendelee kutusapoti, wako nyuma yetu tunaamini, lakini kubwa ni dua zao kwetu sisi. Ni kweli championship naitazama kwa jicho langu la tatu, kama tuko mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 5, lakini lengo letu sisi ni kupanda katika nafasi mbili za juu. Kwa hiyo naamini hilo litawezekana. Tuna mechi 8 na mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Kwa hiyo nataka kusema nawaahidi tena staff wote wa TMA pamoja na mkuu wetu wa shule, tunawashukuru kwa yote wanatufanyia sisi. Wanatusupport pale kama hivi tulivyosafiri, kama hivi kwenye mambo mengine ya vifaa na kadhalika, mishahara yetu na nini ni wajibu wao, lakini nasema tuko tayari kuipambania TMA Stars na kwenda ligi kuu kuwakilisha mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Kocha Laiza huyo kocha wa TMA kama ambavyo umeweza kumsikia hapo. Tuwageukie sasa mashabiki. Mashabiki wa Simba wametamba kwamba timu yao itaichapa TMA Stars hapo kesho katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank utakaochezwa saa 10 jioni uwanja wa KMC Complex, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV.
Mchezo utakuwa mchezo mzuri na ni mchezo mgumu kwa sababu hatuwajui katika mifumo yao ya uchezaji, lakini sisi tulivyojipanga na tulivyojiwekea malengo yetu sisi msimu huu ni kunyakua kila kikombe. Mechi ya kesho ni mechi rahisi kwetu kulingana na wachezaji wetu, kulingana na ubora wa kikosi chetu. Hapo tunaenda kuondoka na pointi 3, wale jamaa tunawarudisha nyumbani wajipange.
Kesho tuna mchezo mkubwa, naweza nikasema ni na mgumu, kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo hatujai kuiona ikicheza. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mechi ngumu na nzuri. Kikubwa yaliyopita tumeyaache, tuachie uongozi, tufocus na mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini kabisa wana Simba waje pale KMC, waje angalie timu yao, kwa sababu hawajaiona takriban wiki kadhaa hapa katikati kutokana na harakati za hapa na pale. Kwa hiyo Kinyago Tabata, nitumie nafasi hii kuomba mashabiki wa Simba ambao wako hapa Dar es Salaam, naamini kabisa wana uwezo wa kufika, basi waje kwa wingi pale KMC, tuje tuione Simba Sports ikichukua alama 3 kwa mpinzani wetu.
Ni timu ya champion, hatupaswi kuibeza kwa sababu hujui maandalizi wao wamejiandaaje, lakini kwa sisi Simba Sports Club tumejiandaa vyema. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri, matokeo yatapatikana. Tulikopo kwenye hii sehemu tulikopo, twende sehemu nyingine. Nataka tu niseme kwamba sisi Simba hatuna jambo dogo. Kila mechi tunaifanyia maandalizi, tena tumefanya maandalizi mazuri.
Na ni mashabiki wa klabu ya Simba hawakizungumza kuhusiana na mchezo huo wa kesho atakapokipiga dhidi ya TMA Stars, na kwa nafasi hii sasa niungane na Godlisten Muro ili tuweze kutazama kile ambacho kinaenda kujiri katika mchezo huo.
Bwana mzee wangu.
Karibu mzee.
Iko vizuri, mambo ya Ruangwa mazuri sana she.
Haya, wangu idanganye.
Haidanganyi.
Fadlu Davids ni huyu hapo, umemuona hapo akiwa anazungumza na kwa kile alichokizungumza muda mchache uliopita ni kwamba wapo wachezaji kadhaa atawakosa, lakini pia tumemsikiliza kocha wa TMA akizungumzia maandalizi ya upande wao.
Yes, yeah. Kabisa.
Fadlu anaingia pasi na kuwajua wapinzani wao. Hii kwake itakuwa na ugumu kiasi gani?
Nafikiri kwenye mpango kazi mara nyingi tunasema unaweza ukafanya plani yako kulingana na ubora ama udhaifu wa mpinzani wako, lakini kama unacheza na mpinzani wa daraja ambalo umemzidi, hasa hawa wanatoka Championship, Simba wanatoka kwenye kwa maana ya Premier League, kuna vitu ambao unaamini watavifanya ambavyo mara nyingi vitakusababisha wewe uonekane superior ama mbabe kwenye mchezo, ikiwemo ufanyaji wa makosa ya kimchezo, hasa yale ya kimbinu ambao mara nyingi huwa yanaonekana wakati mchezo unaendelea.
Ligi Kuu.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunasema timu kama hizi zinaingia kwenda kudili na yale makosa madogo madogo ambayo timu pinzani itayafanya hata kama hawafahamu baadhi ya vitu. Lakini uzuri, hizi ni mechi ambazo mara nyingi zinaonyeshwa pia na wanapata faida ya kuzitazama. Championship ni daraja ambalo unaweza ukaspot baadhi ya vitu kulingana na ubora wao. Nafikiri eneo lingine kubwa ambao makocha huwa wanalitumia ni at least zile dakika za mwanzo za mchezo 10 mpaka 15, una uwezo wa kung'amua hii ni timu ya aina gani, pattern zake za kiuchezaji, lakini kuelekea kwenye mchezo unaamini kabisa Simba ataenda kama timu ya kwanza kwenye mchezo, huku TMA Stars wakija kureact kwa maana ya kujibu kile ambacho kinatoka kwa Simba.
Godlisten Muro, wiki ijayo tutakuwa mwishoni mwa wiki tutakuwa pia na mchezo wa Carabao ambao utaonyeshwa kupitia hapa Azam TV. Tunafahamu aina ya timu ambazo zinashiriki kule.
Na
Nimekupa mfano huo kwa sababu tunaelewa kile ambacho kinatokea pale zinapokutana timu za daraja kubwa na timu za madaraja ya chini.
mara ya yes.
Mara nyingi huwa kunakuwa na surprise package.
Kabisa.
Tumeona kilichowatokea matajiri wa Chamazi Azam FC, kilichowatokea Fountain Gate.
Yes.
Hapo baadaye tutakuwa na taarifa yao. Ni kitu ambacho mara nyingine huwa yanatokea matokeo ya kushangaza.
Yeah, hata Prison pia tukumbuke wametolewa na Big Man. Inatokea hivyo kwa sababu wakati mwingine wakati wewe unajihisi naweza nikatawala kila kitu kwenye mchezo, zile weakness zako, kwa maana udhaifu unaokuwa nao wewe, inawezekana kama wakawa na ubora wa kutumia hayo makosa machache ambayo utayafanya wewe, wakaimaliza mechi alafu wao wakafunga duka lao wakabaki kwenye eneo la kujilinda, ukafanya majaribio kadri utakavyoweza, wao wakaendelea kubaki imara. Lakini itategemea na kiwango cha nishati ambacho wataweza kukabiliana nacho kwenye mechi nzima. Unaweza ukapambana labda dakika 60 70 ukiwa umefunga loki zako vizuri, lakini kiwango cha nishati kikashuka, concentration, ule umakini ukaanza kupotea. Baada ya hapo Namba zikaanza kubadilika kwenye ubao wa matokeo, kwa sababu utajikuta umefanya kazi kubwa sana ya kuzuia kiwango ambacho kinakupelekea baadaye unapungua kwenye kiwango cha nguvu ambayo umeitumia, unafanya makosa machache, unaadhibiwa. Kwa hiyo nyakati zingine huwa nasema ikitokea timu ya daraja la chini imeweza kuhimili kuiondoa kwenye mashindano timu ya daraja la juu, kwanza mimi cha kwanza huwa naangaliaga fitness level, kiwango cha utimamu wao ndani ya mchezo ambacho ndio huwa kinatafsiri umakini utakao kuwepo kwenye mchezo husika. Lakini pia kubadilisha nafasi chache. Huwa ni mara chache sana inatokea kwa timu ya daraja la chini kutengeneza nafasi nyingi za kufunga dhidi ya timu inayotoka kwenye daraja kubwa.
Na kwa uzoefu wangu ikitokea wanashinda basi ni 1-0, biashara inakuwa imeishia hapa kwa timu za aina hii. Kwa kile ambacho mimi nakifahamu.
Kabisa. Yeah.
Nikushukuru kwa sasa Godlisten Muro, tutaungana naye tena hapo baadaye.
Asante sana. Asante.
Naam, ni mchambuzi wetu huyo Godlisten Muro alikuwa akitupitisha katika mchezo huu ambao Simba Sports Club watakuwa kibaruani kesho kikipiga dhidi ya TMA Stars, na mchezo utakuwa mubashara kupitia kisimbuzi chako saa 10 kamili jioni. Asante kwa kuendelea kuwa nami katika Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Klabu ya Simba kwa sasa imesema haina cha kuzungumza kuhusu mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga iliyoahirishwa Machi 8 mwaka huu, zaidi ya kuheshimu maelekezo yaliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania na Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania TPLB. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally.
Sisi Simba Sports Club tayari tumeshatoa msimamo wa klabu. Tarehe 7 ya mwezi huu wa 3 tulitoa taarifa kwa umma ukielezea msimamo wetu kama Simba, na huo unabaki ama unasimama kuwa ndiyo msimamo wetu. Lakini siku moja baadaye bodi ya ligi na wenyewe wakatoa maelekezo, na sisi Simba Sports Club sasa hatuna budi kuheshimu maelekezo yaliyotolewa na bodi ya ligi. Na baada ya bodi ya ligi kutoa maelekezo yale, sisi hatuna cha kuongeza tena zaidi ya kusubiri maelekezo. Katika maelekezo ya bodi ya ligi yanaweka wazi ya kwamba mchezo wetu utapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo sisi tunasubiri tarehe nyingine twende tukashiriki mchezo huo, lakini hatuna kingine chochote cha kuongeza wala cha kupunguza, kwa sababu mamlaka halali ya kusimamia na kuendesha mpira wa Tanzania ama ligi ya Tanzania tayari imeshatoa ufafanuzi na imeshatoa maelekezo. Tumeona, hatujui lengo lake hasa lilikuwa nini, tunajaribu kufuatilia tuone walichokuwa hasa wanakitafuta kule. Tukishajua walifuata nini uwanjani kwetu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema.
Timu ya Stand United imefanikiwa kusonga mbele katika kombe la shirikisho la CRDB baada ya kuiondosha Fountain Gate FC kwa mikwaju ya penalti 4-3 kwenye mchezo wa raundi ya 16 bora ya michuano hiyo, kufuatia timu hizo kutoka sare ya goli 1-1 katika dakika 90, mchezo uliopigwa uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara. Kocha na mchezaji wa Stand United wamezungumza mara baada ya kupata matokeo na kusonga mbele.
Matokeo ambayo mimi nasema binafsi kama sikuyatarajia sana. Kwanza opponent wetu sisi tulimheshimu, tulicheza kwa kumheshimu, alafu na sisi tuna mechi ngumu sana dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye kinyang'anyiro cha kuhakikisha timu yetu inapanda ligi kuu. Kwa hiyo kila kitu sisi tulikuwa tumeweka nguvu zetu kubwa katika mechi inayokuja, lakini tukasema kitakachotokea wacha kitokee. Ndio maana ukiangalia hata timu yangu wachezaji karibuni 6 ambao nawatumia katika kikosi cha kwanza nilikuwa nimewapumzisha. Mimi nasema tutacheza, tutaangalia ratiba jinsi ilivyo, ratiba ya Confederation na ratiba ya Championship. Kwa sababu ukiangalia mimi target yangu priority ni kwenda kuhakikisha kwamba timu inapanda ligi kuu.
Mechi ilikuwa ni ngumu sababu wapinzani wetu walikuwa kwanza yani wagumu, wazoefu, lakini pia na sisi tumekuja kwa kuheshimu. Tumekuja tumeheshimu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata goli, wametutangulia, tukasema tutulie, tumetulia, tumekuja tumechomoa. Mwisho wa siku tumeenda penalti, nashukuru Mwenyezi Mungu akawa upande wetu. Tumefuzu, tumeenda raundi inayofuata, raundi ya 16 bora.
Timu ya Pamba Jiji FC ya jijini Mwanza imewatoa hofu mashabiki wake juu ya kikosi chake kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho CRDB Bank dhidi ya Kiluvya United utakaochezwa kesho uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Msemaji wa timu ya Pamba Jiji Moses William amesema licha ya ajali walioipata kikosi kipo salama na imara kwa ajili ya mchezo huo wa raundi ya 16 bora.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho kilitokea tukiwa safarini kutokea Kagera, tulipata changamoto ya ajali maeneo ya Bahi.
Kabla ya kuingia jijini Dodoma, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jitihada ambazo zimefanywa na daktari wetu mkubwa na Addition Chacha, aliweza kukaa na wale watu ambao walipata mshtuko kidogo kwenye ile ajali na akaongea nao, lakini pia walienda hospitali pale Abahi akaweza kuangalia vizuri na tukaruhusiwa kuendelea na safari. So tumefika mkoani Morogoro jana kutokana na jitihada ambazo zimefanywa na viongozi wetu kuhakikisha tunacheza mchezo wetu ambao unafuata. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, hakuna kiongozi, hakuna mchezaji wala mtu yote kwenye benchi la ufundi ambaye alipata shida yoyote ambayo inaweza ikamuathiri utendaji wake wa kazi kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kiluvya United. Benchi la ufundi tahadhari zote za kiufundi wameshazichukua kuhakikisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanapata furaha kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho rasmi ni wachezaji wawili ambao wako kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Matthew Tegis ameitwa kwenye timu ya taifa ya Kenya, Shasiri Nahimana ameitwa kwenye timu ya taifa ya Burundi. Hawa ni rasmi hawatoshiriki kwenye mchezo wa kesho. Wachezaji wengine ambao hamtawaona kesho ni sababu za benchi la ufundi, kwamba kwa nini wacheze, kwa nini wasicheze, ni sababu zao, lakini hawa ndo wachezaji rasmi ambao nina taarifa nao kwa sababu hizo ambazo nimeambiwa. Kwa hiyo nje ya hapo wachezaji wote ambao mmekuwa kiwaona mtawashuhudia kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kiluvya United.
Maandalizi ni mazuri, sio mabaya, kwa sababu tumetoka kupoteza mechi na Kagera Sugar, mechi ya ligi. Kwa tushasahau ya ligi, kwa tunajiandaa sasa kwa ajili ya FA ambayo ni CRDB, mashindano ambayo ni ligi ya CRDB. Kwa hiyo naamini kwamba maandalizi ni mazuri ambayo tunafanya. Malengo ni kuwin ili kusogea hatua nyingine, kwa sababu unajua sasa hivi ukidharau timu ndogo, timu za ligi kuu zinatolewa. Kwa hiyo naamini sasa naingia na focus ya mechi, tunaitolea macho ili kusogea kwenda hatua nyingine.
Nawaza mwalimu wetu katuambia, na sisi wenyewe tunajua hakuna mechi ya ligi kuu wala mechi ya FA, zote ni mechi, maana hakuna mechi kubwa na mechi ndogo, yote tunaikamata kama mechi ya ligi kuu. Na tunaendelea kupambana, tutafuata yale ambao walimu watatuagiza na yale ambao wanatuagiza kila siku tutayafanyia kazi kuhakikisha tunapata matokeo kesho. Mashabiki waendelee kuwa pamoja na sisi, maana toka mwanzo tuko wote na mali tulipo sasa hawajawahi kutuacha.
Mashabiki wa Yanga wameshusha tambo zao kuelekea mchezo wa raundi ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya utakaochezwa Jumatano saa 10 jioni katika dimba la KMC Complex.
Lakini katika michezo 15 ambayo nimeshakwisha cheza naye ameweza kuambulia michezo miwili ushindi, lakini nimetoa sare mbili, nimeshinda mara 11. Inaashiria huu mchezo ambao tunaenda kucheza nayo siku ya Jumatano ni mchezo utakao kuwa ni mgumu kweli kweli.
Coastal anapokutana na Yanga sio mechi ya kitoto. Wanakuja wanatoa nishati zao zote za mwisho. Lakini mchezo mpira mzuri, tuache mambo ya kuja kukamiana, kuumiziana wachezaji. Lakini kama tutaamua kucheza mpira, mimi na imani kwamba Yanga kwa hizi timu za Tanzania kwa sasa hivi, kwa ubora tuliokuwa nao, hakuna level ambayo sasa unaweza kutufikia. Itatokea tu kwamba mtu labda bahati mbaya kama vile amepata zawadi yule Tabora. Kwa hiyo hao wengine wanapokuja wanakuja kwa mikiki mikiki mingi sana. Matokeo yake mazao wanawakuta wanachezea tano. Kama yule Mashujaa alisema nyumbani kwangu mimi siwezi kutoka, atoke Yanga hapa, atoke Yanga, lakini kachezea tano.
Of course mechi itakuwa tough. Coast wamejipanga, alikadhalika Yanga nao wamejipanga. Wanapokutana Yanga na Coast kila siku mechi haiwagi nyepesi. Mechi inakuwa ngumu, lakini Coast wasije kwa mazoea kwamba tunawamudu Yanga siku zote. Yanga watakuja kivingine kabisa. Japo kuwa ndio mechi itakuwa ngumu, lakini Yanga watakuja kivingine, wasitegemee kwamba kutakuwa rahisi kama kipindi hicho cha nyuma nini.
Mashabiki wa wananchi hawa wakizungumzia mchezo wao wa Jumatano utakaoonyeshwa pia mubashara kupitia hapa Azam TV. Tuelekee sasa katika kutazama taarifa nyingine. Maboresho ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora yanaendelea kwa kasi, hususan eneo la kuchezea, na sasa kinachosubiriwa ni wakaguzi kutoka Bodi ya Ligi Tanzania. Taarifa ya Juma Kapipi na fafanua zaidi kuhusiana na hilo.
Naam, ni ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora. Tunaelezwa ya kwamba maboresho yanaendelea karibu kila kona, lakini sehemu kubwa ni eneo hili la pitch. Nimezungumza na viongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora, Tarefa.
Katika eneo la kuchezea pitch limekamilika kwa 100% na kilichobaki kama ambavyo mnaona, kilichobaki ni viongozi wa bodi ya ligi, kamati ambayo inahusika na ukaguzi na usimamizi wa miundombinu kuja kukagua tu uwanja, na kama watajiridhisha umekamilika kwa asilimia zote kwa mujibu wa takwa la kikanuni, basi watufungulie ili tuweze kushuhudia burudani ya soka katika mkoa wetu wa Tabora.
Kiwanja kimekuwa kizuri, kimekuwa Nyasi imemea, imegeuka rangi, imekuwa kijani kabisa. So bado tunazidi kuendelea na kutengeneza uwe katika hali nzuri, but kwa saa hii iko katika hali nzuri.
Shauku kubwa ya mashabiki wa soka kwa maana mashabiki wa Tabora United ni kwamba uwanja huu wa Mwinyi utatumika katika mechi dhidi ya Yanga.
Naweza kusema kwa 100%. Kwa hiyo watakao authorize na kuruhusu mechi hiyo kuletwa hapa ni bodi ya ligi ambayo ndio wenye ligi yao. Kwa hiyo watakapofika wakikagua, wakijiridhisha na kujiridhisha kwamba tayari uwanja umekidhi kikanuni kutumika, basi huo mchezo na imani kwa 100% utachezwa katika ardhi yetu ya Tabora.
Naam, basi ni hayo tu ndiyo yaliyojiri hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Mimi naitwa Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mara baada ya kutazama ripoti hiyo ya Juma Kapipi, ni kupitishe katika hili. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza kuvifungia viwanja vitatu vitakavyo kutotumika katika michezo ya ligi kuu, na hizi ni dondoo muhimu katika taarifa ya umma iliyotolewa mchana wa leo na ofisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Nikikupitisha katika dondoo hizo ambazo zimewekwa leo. Kwanza kabisa ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limevifungia viwanja vya Jamhuri Dodoma, CCM Kirumba Mwanza na Liti Singida kutumika kwa michezo ya ligi kuu. Lakini sababu hasa ni kwamba vimekosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Hiyo ni kutokana na miundombinu ya viwanja hivyo kutokidhi matakwa ya kanuni kama inavyoainishwa kwenye masharti ya leseni za klabu. Timu zinazotumia viwanja hivyo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia viwanja vingine kama kanuni inavyoelekeza. TFF inazikumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja ambavyo wanakuwa wanavitumia. Kwa hiyo hapo Pamba Jiji anakuwa anaathirika katika hilo, Dodoma Jiji pia wanakuwa wanaathirika. Tunakumbuka Tabora United nao pia walihamia pale CCM Kirumba, lakini nao wanakutana na rungu hilo. Tukiachana na taarifa hii sasa tutazame lingine. Baada ya TFF kutangaza kufungia uwanja wa CCM Liti mkoani Singida, uongozi wa klabu ya Singida Black Stars umetangaza kuhamia katika dimba la Tanzanite kwa Raha Manyara kwa kipindi kifupi ili kupisha ukarabati wa dimba lao la nyumbani. Mwandishi wetu Deus Liganga amezungumza na ofisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza kuhusiana na suala hilo.
Yes, tumepokea taarifa kutoka bodi ya ligi kuhusiana na kufungiwa kwa uwanja wetu ambao tunautumia kwa mechi za nyumbani, uwanja wa CCM Liti sambamba na viwanja vingine, kupitia taarifa ambayo imetoka na sisi kama Singida Black Stars tumeiona taarifa hiyo na tumefanya mawasiliano na bodi ya ligi. Wametuelekeza maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanyie maboresho ya uwanja wetu na tumeyapokea tayari kwa ajili ya kufanyia maboresho. Kwa hiyo uongozi wa Singida Black Stars utashirikiana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao unamiliki uwanja huo pamoja na wadau wengine wa soka hapa Singida kuhakikisha kwamba uwanja huo unaendelea kuwa kwenye matumizi yake kama kawaida. Lakini kutokana na taarifa hiyo ya kufungia uwanja, maana yake hatutaweza kuutumia tena uwanja huo kwa mechi yetu iliyopo hapa karibuni tarehe 13 Machi dhidi ya KMC, mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Tafsiri yake ni kwamba tunalazimika kusafiri na kutafuta uwanja mbadala. Hivi ninavyozungumza, na iwe taarifa rasmi kwa wadau na wapenzi pamoja na mashabiki wa Singida Black Stars kwamba tutaenda kutumia uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo katika mji wa Babati kule mkoani Manyara kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya KMC FC. Tarehe 13 saa 10 jioni timu yetu itashuka uwanjani ukiwa mwenyeji wa mchezo katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, majirani zetu hawa, uwanja ambao unatumiwa na Fountain Gate. Kwa hiyo niwafahamishe mashabiki wetu kwamba dharura hii imetupelekea kufanya maamuzi ya haraka, lakini baada ya mchezo huo tunayo matumaini makubwa tutarejea Singida na michezo inayofuata ya ligi kuu pamoja na mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB tutacheza katika ardhi ya nyumbani ya Singida. So taarifa rasmi ni hiyo, ningependa mashabiki wetu wafahamu. Mechi ni tarehe 13 saa 10 jioni na badala ya CCM Liti sasa tutacheza katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wetu ambao walijiandaa kuja kushuhudia mchezo huu, tuungane kuelekea kule Babati kwenye mchezo huu ambao tutaenda kucheza katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa.
Hussein Masanza huyu akizungumza kuhusiana na hilo la kutumia uwanja wa Tanzanite kwa raha. Tuelekee sasa pale Mwanza ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka wakazi wa mkoa huo kuwa kitu kimoja na kuiunga mkono Pamba Jiji ili iweze kusalia katika ligi kuu ya NBC. RC Mtanda ametoa wito huo wakati wa ufunguzi wa ligi ya Veterans ambayo imefanyika huko mkoani Mwanza. Taarifa ya Innocent Aloisi na atupa kwa undani wa taarifa hiyo.
Uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Ligi ya wachezaji wa zamani maarufu Veterans inaendelea hapa.
Lengo mahususi la hii michezo ni kuboresha mahusiano na kudumisha afya za hao wanamichezo.
Wakati huu tukiwa tunajiandaa mwakani, kama tutaona kuna sababu tena ya kuingia katika ile veterani katika ile ligi ya taifa, basi tuwe tuko tayari kwa ajili ya kushiriki tena kule.
Timu takribani 9 zinashiriki ligi inayotaraji kutamatika Aprili 21 mwaka huu.
Kwa hiyo ligi hii imekuja wakati mwafaka kabisa, kwa sababu veterans nyingi hazipati muda mzuri au muda mwingi sana wa kucheza.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ndiye mgeni rasmi hapa.
Kwa hiyo mimi nawatakieni kila laheri, tuzingatie afya za wachezaji, tusikamiane kupitiliza.
Pamoja na mengi, anawakumbusha wajibu wake kwa Pamba Jiji FC inayoshiriki ligi kuu ya NBC.
Pamba haitashuka daraja hata ikisikia wamefungwa mechi kule huku. Kwa hiyo wale washabiki wa Pamba wala wasikatishwe tamaa.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Ya mkuu wa mkoa hiyo, na nikukumbushe kwamba kwa kawaida penalti ya mgeni rasmi huwa haizuiwi. Kabla ya kwenda mapumziko, nikufahamishe kwa kifupi yale ambayo tutakuwa nayo tutakaporejea. Miongoni mwa yale ambayo tutayafahamu tutakaporejea hapa katika Mshike Mshike ni pamoja na lile kubwa ambalo linatokea katika ile Russian League, ni kwamba klabu ya Al Hilal yathibitisha mshambuliaji wake Alexander Mitrovic kuwa na tatizo la moyo, na uongozi wa Tabora United wakanusha kumfukuza kocha mkuu Anicent Mikiadi. Na mhuni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango na kusihi tafadhali uendelee kuwa nami hadi tamati. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imesema baada ya mchezo wa kiporo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Simba na Dodoma Jiji FC kuchezwa Machi 14 uwanja wa KMC Complex, ligi hiyo itasimama hadi Aprili mosi kupisha kalenda ya kimataifa. Ofisa habari na mawasiliano wa bodi ya ligi Karim Boimanda amezungumza na Mshike Mshike.
Baada ya mchezo ule wa Machi 14 wa ligi kuu, tutakwenda kwenye mapumziko ya FIFA window ambayo yatafuatiwa pia na michezo ya kwanza ya robo finali ya kombe la shirikisho ambayo sisi tuna mwakilishi mmoja. Kwa hiyo ligi itarejea tena Aprili mosi, ambapo katika kipindi hiki sisi wito wetu kwa wadau wote, tukianza na klabu ni klabu zenyewe kufanya maandalizi, kufanya maboresho ya vikosi vyao, lakini pia kwa umuhimu mkubwa kwenye eneo la miundombinu. Ni kipindi kizuri zaidi cha kufanya maboresho kwenye miundombinu ya viwanja. Hata vile viwanja ambavyo vimetangazwa kufungiwa ni wakati mzuri kuvifanyia maboresho.
Wakati huo huo, bodi ya ligi imeridhishwa na mwenendo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa, lakini itaongeza umakini mkubwa katika usimamizi hususan katika mechi 7 zilizosalia.
Tathmini yetu ni wazi kwamba ligi inaendelea vizuri. Tumefikia hatua kubwa kwa maana ya idadi ya michezo ambayo imekwisha cheza, na tunaelekea ni kama vile kusema tunaelekea kutamatisha ligi. Tuko vizuri, ushindani umeonekana kwa kiwango kikubwa, burudani imepatikana kwa kiwango kikubwa viwanjani. Kwa hiyo kimsingi tunaweza tukasema tathmini yetu kwa michezo ambayo imekwisha cheza ni kwamba tunaendelea vizuri. Kitu ambacho kinapaswa kuongezeka ni Usimamizi wa michezo yenyewe, hilo ni jambo muhimu sana. Unajua tunapokwenda mwishoni mwa msimu ushindani unakuwa unaongezeka maradufu, na ushindani ukiongezeka maana yake ni wazi ni lazima kwenye usimamizi pia nguvu iongezeke. Kwa hiyo siwezi kuita ni mapungufu, ila ni kitu ambacho kinazaliwa na ushindani ambao unaongezeka mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo na sisi kama waendeshaji na wasimamizi tunaongeza nguvu zaidi katika kusimamia michezo yetu ya ligi.
Karim Boimanda huyu umetoka kumsikia hapo akizungumza kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Niungane sasa na Godlisten Muro kwa mara nyingine tena ili tuweze kuzungumzia masuala kadha wa kadha yanayoendelea katika ligi kuu ya NBC. Tumesikia kile ambacho Boimanda amekizungumza ikiwemo la kuongezeka kwa umakini katika michezo saba hii iliyosalia, lakini si vibaya tukaanza kwa kutazama timu tano bora katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Godlisten Muro akitupitisha hapo.
Yes, katika hizi timu tano bora utaona timu tatu kuanzia nafasi ya tatu mpaka ya tano ndio wamebakiza hiyo michezo 7, lakini kwa Simba bado na michezo 9 na Young Africans bado michezo 8. Lakini unaweza ukaona eneo la ushindani kati yao, bado unaweza ukaona nafasi hizi mbili za juu, ukiweka kiporo cha Simba hapo unaweza ukaona gap lao ambavyo linaweza likawa dogo kama anapata ushindi. Lakini issue imekuja hapa kwenye nafasi ya tatu na ya nne ambao ndo wanawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, hasa kombe la shirikisho. Kama itatokea bingwa wa michuano ya FA atatoka nje ya hizi timu nne za juu, maana yake nafasi ya tatu ni ya muhimu sana na inahitajika kupambaniwa kweli kweli. Gepu la pointi 4 kati ya Azam na Black Stars linakuashiria si gepu kubwa sana kama kunakuwa kuna umakini katika michezo yao, kwa sababu kuna mchezo wa wao kwa wao Azam na Singida Black Stars. Lakini Tabora ni kama vile amewasha taa fulani hivi nyekundu kwamba muda wote anaweza akapambania hizi nafasi nne, lakini gepu lake laonekana kubwa sana, takriban pointi 7 kutoka kwa Black Stars, lakini pointi takriban 11 kutoka kwa Azam. Labda kama itatokea Black Stars akapitia katika nyakati ambazo sio njema sana, japo si matarajio yao kuona wanapitia huko, lakini msimamo ukiutazama vyema bado hizi timu nne za juu, hata mwanzo wa msimu ulivyokuwa, uwekezaji, usajili wao na namna walivyoanza msimu, bado ulikuwa unatabiri kwamba kwenye kumi la kwanza, kumi la pili, sasa tuko kwenye kumi la tatu, bado utawaona wako kwenye nafasi hizo. Na ni kweli kile ambacho kilikuwa kinatabiriwa kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa kwenye hili kumi la mwisho, unaona kama vile maji na mafuta yanaanza kujitenga taratibu taratibu
Naam, Godlisten Muro umezungumzia kwa timu hizi tano bora, lakini zipo pia timu ambazo hazijafikisha alama 30 katika ligi kuu ya NBC, na ukijaribu kuangalia ni kuanzia timu ya 7 mpaka ya 16 ukitupitisha hapo.
kabisa. Ya kabisa. Na kwa nini umesema hivyo timu ambazo hazijafika point 30? Msimu uliopita unakumbuka, miongoni mwa timu zilizocheza playoff JKT na Tabora walicheza playoff wakiwa na point 33 kwa 32. Kwa hiyo inakuonyesha mara nyingi ili timu zibakie salama kuanzia at least point 35 na kuendelea. Kwa hiyo katika hizo point 35 ambazo kimkakati inaweza ikakusababisha uwe salama na kubakia kwenye msimu, unaona Fountain Gate ana kama point 7 kutoka hapo.
Tuanzie chini kwa Godlisten Muro.
Huku yes.
Tukiwatazama Ken Gold wana makarakasha wana alama 16, lakini tazama Tanzania Prisons ambao wako juu yao wenyewe wana alama 18. Ina maana kwamba kwa hali ilivyo kitazama gepu lililopo kutoka timu ya 16 kwenda timu ya 15, tutasaidia na hapo ni alama 2.
Yes.
Kutoka kwa Tanzania Prisons kwenda kwa Kagera Sugar alama 1, kutoka pale anayemfuatia alama 3, alama 1, 1, wako sawa, tofauti ni goal difference 25, 27, 28.
Tatu.
Ni wazi kwamba kama kuna timu hapa chini zinachanga karata zao vizuri, basi tunaweza kumshuhudia yoyote yule akishuka daraja.
Sahihi kabisa. Hata Ken Gold ambaye hakutazamiwa kwamba angekuwa na performance hii baada ya dirisha dogo, unamuona leo ana pointi 16. Kabla ya duru la kwanza la mechi 15 alikuwa na pointi 6 tu, kaongeza pointi 10. Yeye kati yake na Tanzania Prisons ni pointi 3. I mean ni pointi 2.
Pointi 2.
Wakati yeye na Kagera ni pointi 3.
Yeye na Kagera Sugar ni pointi 3.
Tatizo tu ni kwamba ana mabao mengi sana ambayo ameruhusu. Kwa hiyo kutoka Ken Gold hapo kwenda kwenye nafasi zingine zilizosalia kwa michezo 7 iliyosalia bado inaweza kuwa katika nyakati nzuri. Issue pia ipo kwa Kagera pamoja na Tanzania Prisons. Kwa mfano Kagera na Pamba gepu la point 3, japokuwa hata kwenye goal difference hawapishani sana, wamepishana mabao mawili tu kwenye mabao ya kufunga na kufungwa.
Mmoja ana hasi 11, mwingine ana hasi 13.
Yes. Ya, ni tofauti ya mabao mawili. Kwa hiyo unaweza ukatazama hata Pamba ambaye anaweza akaonekana yuko kwenye playoff, inawezekana akaendelea kusalia kwenye playoff kwa sababu hata Kagera akishinda kwa idadi kubwa ya mabao zaidi ya matatu, Bado hatamsababisha huyu Pamba kushuka chini kabisa, kwa sababu pointi za Tanzania Prisons kwenye mistari miekundu ya chini atahitajika at least michezo miwili yenye pointi 6 kuweza kumshusha zaidi Pamba.
Godlisten Muro, unaona utamu wa ligi kuu ya NBC ukizidi kunoga kwa sababu tukiachana na nafasi ya 16 na ya 15, tukianzia alipo Kagera Sugar mpaka kufika juu, ni wazi kwamba yoyote ambaye hata kwa makini atajikuta akicheza playoff akiangukia aidha nafasi ya 13 au 14 kwa tofauti ya alama zilizopo.
Kwa tofauti ya alama zilizopo, japo ukitazama kuanzia hapa kwa Coastal Union kidogo ana gepu kubwa sana kutoka hapa kwenye eneo la kushuka daraja. Lakini ili gap maana yake ni nini? Si michezo mingi sana. Ni wastani wa michezo miwili tu inaweza ikabadilisha taswira ya hichi kinachoendelea.
Ni wastani wa michezo 7 ambapo kihesabu ni alama 21. Ina maana kwa mfano kama Ken Gold anapata alama zake 21, ina maana anakuwa ametoka kabisa kutoka pale alipo.
Yes.
Anakuwa amepanda juu kabisa.
Nazungumza michezo miwili ambayo inaweza ikamshusha mtu kutoka hapa mpaka hapa. Kabla hiyo saba yote, michezo miwili tu inaweza kwa sababu michezo miwili kama anashinda Pamba ni pointi 6, hizo ni alama 28.
Ina maana anafika kwenye 29.
Tayari ni zaidi ya Dodoma Jiji. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona uzuri tu wa hii michezo ni kwamba tunapoelekea kwenye hili duru la mwisho hili, especially mechi 10 za mwisho ambao kwa sasa ukitazama ni 7, kwa maana ile 10 la mwisho kila mechi inachezwa kama finali. Timu hazichezi tena kama ligi, zinacheza kama ziko kwenye knockout, hatua ya mtoano.
Ligi ni marathon.
Yes.
Tutazame sasa kwa upande wa wababe wa juu kabisa wawili katika ligi kuu ya NBC. Muro, tukianza na wananchi Yanga katika michezo yao iliyosalia dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliahirishwa, ndio maana unaona pia hapo ni maana yake ni postponed, lakini wana kibarua dhidi ya Tabora United. Tuanzie hapa.
Ni mechi ya kisasi, mechi ambayo ina hatma kubwa. Young Africans katika pointi alizodondosha msimu huu 3 za mchezo mmoja ni pamoja na hii, na bado Tabora bado wako imara. Wamepoteza mchezo juzi dhidi ya JKT, lakini as a team ni timu ya kiushindani. Mchezo dhidi ya Coastal tunafahamu moment ambazo Yanga amekuwa akikutana nazo dhidi ya Coastal, ushindani mkubwa. Msimu huu walifunga bao moja tu pale Sheikh Amri Abeid, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu ngumu sana. Lakini kuna kibarua kingine dhidi ya timu ambayo pia walidondosha alama 3 raundi ya kwanza, Azam FC, ambao Azam watakuwa nyumbani. Si mchezo mwepesi. Fountain Gate ambaye bado hajaona hatima yake katika zile mbio za kusalia ama kukwepa zile mistari ile ya hatari. Fountain Gate unawatazama. Lakini dhidi ya Namungo, Young Africans atakuwa na faida ya kucheza nyumbani dhidi ya Namungo. Utakumbuka kule Ruangwa alishinda mabao mawili, Pacome pia akihusika. Dhidi ya Tanzania Prisons, kwa nini inaweza kuwa mechi nyingine ngumu? Tumeona Tanzania Prisons kwenye msimamo uliopita wako juu ya Ken Gold, nafasi ya 15, mistari mekundu ya kushuka daraja. Utawakuta wako katika hali gani? Ni katika zile nyakati ambazo mtu anazama, anaangalia chochote akishike ili aweze kujiokoa. Sasa ukiwakuta kwenye wakati huo unazama nacho.
Na kwenye kujiokoa huko unaweza kujikuta unazama nacho kingi.
Lakini dhidi ya Dodoma Jiji, of course, na Dodoma Jiji sio kwamba wako pia katika nyakati nzuri sana, japo ndani ya michezo ya hivi karibuni mitano wamekusanya walau takribani alama zao 6 mpaka 7 ambazo at least zimeweka katika nyakati nzuri. Lakini michezo ambayo inaonekana inaweza ikachukua taswira kubwa, ukiacha huu ambao uliahirishwa, ni huu wa Tabora ambao una kisasi, wa Azam una kisasi. Dhidi ya Coastal inafahamika mechi ya Yanga dhidi ya Coastal waga si mechi nyepesi kiasi hicho, msimu ile 1-0. Lakini dhidi ya hizi timu ambazo ziko kwenye mistari mibaya ikiwemo Tanzania Prisons.
Tabora United hawapo katika mstari mbaya, lakini ni wazi kwamba dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora pale limefungiwa.
Yes.
Tulikuwa na taarifa hiyo hapa katika Mshike Mshike. Ni wazi kwamba kama Young Africans hawatacheza mchezo huo wakiwa na Tabora United nyumbani kwao, kidogo inaweza ikawawia ugumu Tabora United.
Hapana, kwa sababu mchezo wa kwanza walishinda wakiwa ugenini, uwanja wa Chamazi. Young Africans ndio walikuwa nyumbani. Itakuwa ni mentality ya Tabora kwenye mchezo huu wa marudiano itafanana na ile ambayo iliwapa matokeo hata wakiwa ugenini, kiwango ambacho walikionyesha wakati ule. Mambo mengi yamebadilika kutokea pale mpaka ambapo watacheza dhidi ya Young Africans ya Aprili mosi. Kwa hiyo ukitazama kiuhalisia, si habari ya venue, ni wapi mchezo unakwenda kuchezwa, ni habari ya nani atakuwa yuko committed kuelekea kwenye mchezo. Kumbuka itakuwa ni michezo ambayo ni kila karata unatiki, kwa sababu sasa hivi michezo hii 7 8 iliyosalia zote ni finali. Huyu ni finali zake za kuchukua ubingwa, kuna yupo ana finali zake za kucheza michuano ya kimataifa, kuna yupo ana finali zake za kusalia kwenye ligi kuu asishuke daraja, kuna yupo ana finali zake zingine zipi za Pesa kutoka Azam TV ambazo kila nafasi.
Nitaka kukukumbushia hilo kwamba katika kila namba ambayo unaishika napo pia kuna kiasi cha fedha ambacho kipo hapo.
Yes. Kabisa.
Tuachane sasa na wananchi Yanga, tukielekea katika ratiba nyingine, tutazame ratiba kwa upande wa mnyama Simba Sports Club kuweza kutazama mchezo wake dhidi ya Young Africans, ndo huo umekuwa postponed, lakini ana kibarua tarehe 14 dhidi ya Dodoma Jiji.
Yeah. Na
Baada ya hapa sasa ligi itasimama kupisha ratiba ile ya kalenda ya FIFA.
yeah.
Tutakaporejea itafuata michezo mingine hapo. Tupitishe Muro
Yes, dhidi ya Dodoma Jiji unakumbuka wa kwanza ulikuwa mgumu pale Jamhuri, Simba akishinda 1-0. Dhidi ya Mashujaa ni michezo miwili ambayo inafuatana ambayo ilibidi Simba acheze kwa machozi, jasho na damu. Mitatu, minne tena. Wa Mashujaa, wa JKT, wa Pamba Jiji. Yote Simba raundi ya kwanza alishinda 1-0, mechi ikiwa tough tough kweli kweli. Lakini dhidi ya KMC kama unakumbuka vizuri ni uwanja huo ambao pia Simba anautumia kama uwanja wa nyumbani. KMC tangu apande ligi hajawahi kumfunga Simba kwenye mchezo wowote. Lakini Simba dhidi ya Singida Black Stars mechi nyingine dume kweli kweli, kwa sababu Simba alishinda 1-0 bao la ngoma katika mechi ambayo ilikuwa inaonekana kama ni fainali ya michuano fulani fulani.
mechi nyingine hiyo.
Lakini Ken Gold dhidi ya Simba hapa pia ndio kile ambacho unaiona Prisons dhidi ya Yanga, timu ambazo zinakwepa ule mkasi wa kushuka daraja. Ukizikuta mara nyingi zinacheza kama vile hakuna kesho. Kwa hiyo hiyo nyingine ni mechi ngumu, na Ken Gold wameimarika sana. Dhidi ya Kagera ni yale yale. Ukimkuta sasa hivi Prison, Kagera, Ken Gold, Pamba, wote ambao kila wakichungulia pa wanasema ili shimo ni refu, kuja kurudi inahitajika machozi, jasho na damu.
Ukiutazama mchezo wa mwisho unakukumbusha kitu gani?
Wanakamata kweli kweli.
Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar.
Msimu ambao Simba alikuwa bingwa lakini alipoteza mchezo wa mwisho, na unakumbuka rais wa awamu ya 5 alikuwa uwanjani.
That's John Joseph Pombe Magufuli alikuwa hapo.
Naam.
Kumbukumbu zako ziko vizuri.
Asante sana.
Naam, huu ni Mshike Mshike, niko hapa na Godlisten Muro tukitazama masuala kadha wa kadha kupitia hapa katika Mshike Mshike. Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu hapa, tafadhali usiondoke. Huu ni Mshike Mshike, bado pona nami Akida Kilango. Uongozi wa Tabora United umekanusha kumfukuza kazi kocha wa mkuu Anicent Mikiadi, bali ameenda kozi ili kuongeza maarifa zaidi. Ofisa mtendaji mkuu wa Tabora United Charles Obing amezungumza kuthibitisha hilo ikiwa ni siku kadhaa baada ya kuibuka tetesi kwamba wamemfuta kazi kocha huyo.
Kwa upande wa kocha tujaondoa kocha. Kocha kama mnavyojua, kuna kanuni na vyeti ambavyo vinatakikana kocha awe navyo kama anafaa kuwa kocha mkuu hapa Tanzania. Kocha hakuwa na hivyo vyeti, na ndio maana aliomba, kulikuwa na nafasi, kosi ilikuwa inafanyika huko kwao DRC, na akatuomba ruhusa klabu tumwachilie aende afanye hiyo kosi ndio aambatane na kanuni vile kunatakikana, na ndio hivyo tukampatia ruhusa akaenda kufanya hiyo kosi. Kosi inafaa ichukue wiki mitatu. So kwa hiyo wiki mitatu tuko na kocha wa video ambaye anasaidia kwa kucoach sahi, na pia tunaangalia kama tunaweza pata kocha mwingine ashikilie mpaka aje, sababu alituambia ni wiki mitatu alafu anarudi. Kwa hivyo tunangojea siku ile atarudi ndio mtamuona akisharudi, akishamaliza kosi yake.
Klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia imethibitisha kuwa mshambuliaji wake kutoka Serbia Aleksandar Mitrovic alikosekana kwenye mazoezi ya klabu hiyo yalipofanyika Jumapili Machi 9, 2025 kutokana na kupata changamoto ya ugonjwa wa moyo. Taarifa ya Al Hilal imesisitiza kuwa jopo la wataalam wa klabu hiyo wamempa mapumziko mafupi Mitrovic mwenye umri wa miaka 30 kutokana na kuwa na uchovu na kukosa mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika Jumapili Machi 9, 2025. Aleksandar Mitrovic amekuwa nje tangu kuanza kwa mwaka huu kutokana na kukumbwa na majeraha na alijiunga na Al Hilal Agosti 2023 akitokea Fulham ya England kwa dau la paundi euro milioni 50 kujiunga na wababe hao wa Saudi Arabia katika Roshn League, ligi ambayo pia unaishuhudia mubashara kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia shilingi 28,000. Nyota Mpoland Iga Swiatek ameendeleza kiwango bora kwenye shindano la tenis la Indian Wells WTA title baada ya kumuondosha Diana kwa seti 2-0, yani 6-0 6-2 na kufuzu kwenda mzunguko wa 4 wa shindano hilo litakalofanyika nchini Marekani. Swiatek anayeshika nafasi ya pili kwa viwango vya ubora katika tenis kwa upande wa wanawake duniani alitumia dakika 65 kufuzu katika mzunguko wa 4 ambapo atapambana na Karolina Muchova kutoka Jamhuri ya Czech. Katika upande mwingine, nyota Mrusi Daniil Medvedev alitumia dakika 10 kufuzu kwenda mzunguko mwingine baada ya mpinzani wake Alex kutangaza kujitoa kwenye shindano hilo kutokana na matatizo ya kiafya, na sasa atapambana na Marekani Tommy Paul. Tukitazama lingine, mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhani Cup yameendelea leo Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo Uzunguni FC imeshinda magoli 3-1 dhidi ya Sadala Market FC. Magoli ya Uzunguni FC yamefungwa na John Pengo aliyefunga magoli mawili katika dakika ya 50 na dakika 89, huku Kaganda akifunga katika dakika ya 70. Goli la kufuta machozi kwa Sadala Market FC limefungwa katika dakika 43 na Thadeo ya Malika. Na mechi nyingine zitapigwa kesho ambapo Sport BMFC watakipiga dhidi ya Lambo FC katika uwanja wa Uzunguni uliopo Bomang'ombe pale Hai. Na tutaendelea basi kukufahamisha matokeo ambayo yameweza kupatikana katika michezo hiyo. Wikendi hii mabingwa wa mkoa wa Dar es Salaam timu ya Barbarian FC imecheza mchezo wa kirafiki na timu ya kituo cha kukuza vipaji vya soka kwa vijana itwayo Soka City, ikiwa ni sehemu ya maandalizi yao kuelekea kushiriki ligi ya mabingwa wa mkoa ambayo itafanyika Arusha. Pamoja na kucheza mchezo huo wa kirafiki, kikosi hicho kilipata bahati ya kutembelewa na mmoja wa mawakala wakubwa wa kutoka kule Sweden ambaye alieleza lengo la yeye kuja nchini Tanzania kutazama vipaji mbalimbali.
Ya Soka City kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kituo. Ya, tulikuwa tunaangalia progress ambayo tumeanza nao toka mwanzo kwenye ligi na vijana wapya ambao tumeingiza performance. Pia tumeangalia jinsi gani tunaweza tukaenda kushindana na wapinzani wetu ambao tunakutana nao. Bado tupo wiki kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hizi siku chache tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanya marekebisho madogo madogo yaliyotokea kwenye mchezo wa leo, then tuwe bora zaidi kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri katika ligi. Jambo la msingi, naomba wapenzi wa soka wa Dar es Salaam, ni moja kati ya timu pekee katika mkoa wa Dar es Salaam imekuja kutuwakilisha. Tunaomba support yenu, muweze kutusupport ili mradi tuweze kufikia malengo. Maandalizi yako bora zaidi na tunaamini tutafanya vizuri, japokuwa tunaamini mashindano yatakuwa magumu kutokana tunacheza na mabingwa wa mikoa mingine. Kwa hiyo tunaamini mashindano yatakuwa magumu na sisi tumejiandaa, na mashindano ambayo tunaenda kucheza ni tournament, yanakuwa hayana muda wa kufanya marekebisho na kwa hayana muda wa kufanya recover na nini. Tunacheza baada ya siku moja, siku moja tunapumzika, tunacheza mechi nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kila aina itakapojitokeza. Tumekuwa na kikosi kipana kwa dharura zozote ambazo zitatokea kwenye mchezo, tunaamini tutafanya cover za wachezaji na mechi zitacheza vizuri.
Now I'm here in Tanzania for understanding the Tanzanian soccer ecosystem. Now I brought here with my friend from Barbarian. He's told me to come here to the soccer cup here in Tanzania. So I'm here to like explore talent and to see if how the player are in the Tanzanian soccer youth system, and to understand how they playing and how they can collaborate with Swedish market or Scandinavian. Swedish league is very, very, very tough. It's a good teams, and they are developing also. You can see them out in Europe, in Champions League, for example, even Europa League. So in that case, it's hard to like adapt to the Swedish system. But anyway, the player here have little, little, little things to improve, but they are like.
Naam, ni Barbarian hao wakijiandaa kuelekea kule Arusha ambapo kitakuwa ndicho kituo chao. Kabla ya kuhitimisha katika mshike mshike, ni kupitishe kwanza katika muktasari wa kile ambacho tulikuwa nacho usiku huu. Mnyama Simba kutupa karata ya kombe la shirikisho CRDB Bank hapo kesho dhidi ya TMA Stars. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania yajipanga kuimarisha zaidi usimamizi wa mechi za mwisho za Ligi Kuu ya NBC.
Na klabu ya Al Hilal yathibitisha mshambuliaji Alexander Mitrovic kuwa na tatizo la moyo. Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.
Haya ni maajabu.